Kama tunavyojua, serikali ili iendeshe mambo yake inahitaji kodi, lakini kuna ile miradi ya maendeleo. Miradi yote ya maendeleo ambayo unaona inaendelea katika nchi hii inachangiwa na kodi ambazo nyie ndio mnazitoa. Na kama tunavyojua, serikali hii ya awamu ya sita chini ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan inatekeleza miradi mingi mikubwa ya saizi ya kati, midogo. Kuna vituo vya afya vingi vimejengwa, kuna barabara nyingi zinajengwa ikiwemo ya Tanga kwenda Dar es Salaam kupitia Pangani. Bandari ya Tanga imeboreshwa, kuna hili bomba la mafuta, lakini pia kuna miradi ile ya kimkakati kama SGR, kama bwawa la Mwalimu Nyerere ambalo kwa kiasi kikubwa linaenda kutatua tatizo la umeme, lakini na miradi mbalimbali. Lakini pia watoto wetu kwa sasa hivi wanasoma shule kuanzia msingi hadi sekondari bure, lakini pia kuna madawa na kadhalika. Sasa hayo yote yanafanyika kutokana na mchango wenu nyie, ndio maana tukaona tuwashukuru. Kulipa kwenu kodi ndio kunafanya serikali ipate hela za kufanya hayo yote. Kwa hiyo tunapojitoa kulipa kodi vizuri, maana ndio hayo yanafanyika. Tusipolipa vizuri, maana ni sisi wenyewe tunajipa hasara.
Katika miezi hii 11, miezi mitano kuanzia mwezi wa 7 mpaka sasa hivi, kwenye idara ya kodi za ndani, Mamlaka ya mapato mkoa wa Tanga ilipangiwa kukusanya bilioni 29. Lakini kwa ufanisi wenu na kwa mwitikio wenu mzuri wa kulipa kodi, tumefanikiwa kukusanya kodi ya bilioni 34. Kwa hiyo tukapata ufanisi wa asilimia 114. Kwa hiyo hili ni la kujipongeza sana kwa sababu tumefanya kazi ambayo ni nzuri. Lakini ukilinganisha kwa idara ya kodi za ndani, ukilinganisha kwenye kipindi hiki hiki kwa mwaka jana kuanzia mwezi wa 7 mpaka mwezi wa 11 kwa mwaka ulioisha, tulikuwa tumekusanya bilioni 14 peke yake. Lakini sasa hivi tumetoka 14 kwenye kipindi kile kile mpaka bilioni 34. Kwa hiyo tuna ufanisi mkubwa wa kama asilimia 143 ongezeko la kodi kwa upande wa kodi za ndani. Kwa hiyo ni lazima tuwashukuru walipa kodi wetu. Kwa hiyo tunawashukuru sana, muendelee na kulipa kodi kwa hiari. Mamlaka ya mapato inapenda sana kulipa kodi kwa hiari, sio lazima tusukumane kidogo.
Kwa majina naitwa Shabani Adamu, ni katibu wa Tanzania Freight Forwarders kwa mkoa wa Tanga. Nawakilisha Clearing Forwarding Agents kwa mkoa wa Tanga kama katibu. Kwa niaba yao tumepokea mwenzangu hapa, tumepokea kwa furaha kubwa sana, kwa sababu ukusanyaji wote wa kodi wa forodha kwa mkoa wa Tanga tunajiona kwamba sisi ndio tumelipa, kwa sababu wateja wote wengi wanapitia kwa sisi. Kwa hiyo tumefurahi sana kwamba tumesaidia mkoa wetu wa Tanga kupata pesa nyingi za kutosha mpaka tufikia malengo kwamba sisi TAFA nasi ni watu muhimu. Tumejipongeza na tutajipongeza kwa hili tulilofanya. Na tunashukuru kwa ushirikiano mkubwa tunapata kutoka TRA, tunapata ushirikiano nao mkoa wa meneja mkoa na mpaka chini tunashirikiana vizuri kabisa.